Naomba tumpigie makofi jamani mama yetu. Kama nilivyosema na kama viongozi wetu walivyotuambia mapema, leo ni siku ya kukumbuka. Tunakumbuka kiongozi wetu, tunamkumbuka jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mama Janet Magufuli anakuja mbele sasa kwa ajili ya kutoa neno la shukurani kwa niaba ya familia.
Nilikuwa naomba hotuba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nisogee. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, Askofu wa Jimbo Katoliki la Geita na Makamu wa Rais wa TEC, waheshimiwa viongozi wa serikali na mihimili mingine ya dola, viongozi wa dini, ndugu wageni wetu wote na wananchi wenzangu tuliojaliwa kuwepo hapa, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, viongozi mbalimbali na wananchi wenzangu mlioko hapa, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, nawashukuru wageni wote mliokubali wito wetu, karibuni sana. Mheshimiwa Rais, leo tarehe 17 Machi 2022 umetimia mwaka mmoja tangu alipotutoka mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5. Hivyo basi, sisi wanafamilia tumeiandaa siku hii ya leo maalum kwa ajili ya misa takatifu ya kumwombea na kuenzi maisha yake, maisha ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa nasi hapa duniani na alipotutoka pia. Mheshimiwa Rais, viongozi mbalimbali na wananchi wenzangu mlioko hapa, ni imani yangu katika dini zote tumefundishwa kushukuru kwa kila jambo. Ni katika imani hiyo naomba muungane nami katika kumshukuru Mungu katika Zaburi ya 108 sura ya 3 mpaka ya 4 inasema hivi: Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Tunamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake, kwani ilimpendeza kutupa kibali cha kuishi na kujifunza mema mengi kutoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake. Hakika tutaishi na kumwenzi daima. Mheshimiwa Rais, viongozi mbalimbali na wananchi wenzangu mlioko hapa, sisi wanafamilia Inatuia vigumu kumshukuru, kumtaja kila mmoja aliyekuwa nasi tangu msiba wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nichukue fursa hii pekee kukushukuru kwa dhati ya moyo wangu wewe mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa nasi kwa ukaribu sana sana wakati wote tulipoondokewa na baba yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nikiri kukupigia simu, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa, ila baadaye ulinipigia nikakupa mwaliko huu ambao uliupokea kwa moyo mkunjufu na ukaahidi kuja, ingawa haikuwa kimaandishi. Nashukuru mno, asante sana kwa kuja, licha ya kuwa una majukumu mengi ya kitaifa na hata kimataifa. Umeniheshimu sana mama. Tunakuombea kwa Mungu akutie nguvu ya kuendelea kuliongoza taifa vyema, azidi kujalia afya bora na maisha yako yazidi kuwa mema, na vile vile Mungu azidi kukulinda, akupe umri mrefu na maisha marefu. Mheshimiwa Rais, sisi wanafamilia tunawiwa kuwashukuru wafuatao: Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ambaye ndiye mlezi wa wastaafu. Pia tunavishukuru vyombo vya dola, mwenyekiti wa kamati ya uratibu iliyoongozwa na katibu wa utumishi Dr. Laurean Ndumbaro na wanakamati wote, uongozi wa mkoa wa Geita, wadau mbalimbali na wote ambao wameshiriki nasi bega kwa bega wakati huu ili kuhakikisha kumbukumbu hii inafanyika. Naomba Mungu asiwapungukie, awabariki sana. Pia naomba kumshukuru Baba Askofu Flavian Kasala. Baba, tunakushukuru sana kwa kutuongezea misa, ingawa alikuwa na mafungo mkoani Kagera, lakini ametupa kipaumbele kwa kuitikia wito wetu. Mungu akubariki sana baba. Tunawashukuru pia mapadri, masista, viongozi wa dini mbalimbali, kwaya na vikundi mbalimbali vya burudani. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais na viongozi mbalimbali na wananchi wenzangu mlioko hapa, mwisho lakini si kwa umuhimu, tunawashukuru wananzengo na Watanzania wote wa bara na visiwani. Hakika tunathamini uwepo wenu na faraja mnayoendelea kutupatia wakati wote. Tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutubariki Watanzania wote kuwa na roho za upendo, kujaliana katika dhiki. Raha ya milele ukampe John, ye Bwana, apumzike kwa amani. Nawashukuru kwa kunisikiliza na Mungu azidi kutubariki. Asanteni.